Popote pale ulipo usiku wa leo, karibu kwenye taarifa za Nipashe ambapo kuna mengi ikiwemo tafakari ya babu hapo baadaye, lakini kwanza tupate yaliyomo.
You can do PR and public gimmicks with everything else, but you cannot do gimmicks with healthcare.
Mkorogeko wa afya huko Kiambu, huku madaktari wakiandamana kulalamikia mgomo wa afya unaoendelea. Afisa wa GSU wafariki baada ya kuchomwa mkuki na mtu aliyejaribu kuingia katika ikulu ya Nairobi. Dereva wa mbunge wa Kibra atozwa faini ya shilingi 100,000 kwa kuvunja sheria za barabarani.
And those who are wishing him ill are not good people, because it is against the African tradition to wish anybody ill, even your worst enemy.
Na wacheni siasa kuhusu afya ya Raila Odinga, viongozi waonya, huku Kindiki akionya upinzani. Karibu mtazamaji. Tuanze taarifa zetu kwa kuelekea huko Kiambu ambapo chama cha madaktari nchini KMPDU leo kimeongoza maandamano kaunti ya Kiambu kulalamikia hali ya afya nchini, huku sasa waziri wa afya Aden Duale akilaumu serikali ya kaunti hiyo kwa kujitia hamnazo. Duale sasa akiagiza suluhu ya haraka kwa hali ya afya huko Kiambu, akisema ana ushahidi kuwa vifo vya kina mama vimeongezeka. Madaktari walioandamana wakionya hatari zaidi endapo mambo hayo hayatashughulikiwa kwa haraka.
Walijitokeza kwa wingi nje ya hospitali ya rufaa ya Kiambu wakiwa wamevalia makoti meupe, wakiwa na mabango na vuvuzela mkononi. Kwa siku za kawaida wangekuwa ndani ya hospitali hii wakiwahudumia wagonjwa, ila leo madaktari wa Kiambu waliamua kuandamana wakilalamikia kile wanachosema ni serikali ya kaunti kutochukua hatua kumaliza mgomo ulioingia siku ya 138.
Madaktari ambao wamegoma sasa kadri ya nusu mwaka, serikali imefanya kila kitu isipokuwa kuwaregesha kazini. We want the healthcare status of Kiambu reinstated to its deserved position immediately. Mene, mene, tekel. Translated, Governor, your days are numbered.
You can do PR and public gimmicks with everything else, but you cannot do gimmicks with healthcare. The doctors have been out of work, pushed by the county government for now 138 days. Mothers have gone home without their children. Yet the hospitals are here without drugs. The hospitals are here and people cannot get care.
Japo serikali ya kaunti imekanusha madai kuwa vifo vya kina mama na watoto wachanga vimeongezeka kutokana na mgomo huo, waziri wa afya Aden Duale amepinga kauli hiyo, akisema wizara ya afya ina ushahidi wa vifo vilivyotokana na mgomo na ameahidi kutoa maelezo bungeni. Madaktari nao wakisema linalofuata sasa ni mgomo wa kitaifa.
We are going to set in place mechanisms for the dissolution of the county government of Kiambu.
They're going to be collecting signatures, 10% of the residents of Kiambu, that's 120,000, to petition the parliament, to petition the president to dissolve this county. Because there's no way we can continue watching people dying.
If some counties don't want to fix their health sector, then you don't blame us. Yeah, leadership is what is required. So if you can't solve your leadership, and the maternal mortality rate in that county is very high, we have evidence. So when you are a leader, don't live in denial. You have been elected to serve the people of Kenya.
Serikali ya Gavana Kimani Wamatangi imekuwa ikishikilia kuwa mambo yako shwari Kiambu, huku nipe nikupe kati yao na miungano ya wahudumu wa afya ikiendelea. Mary Mwoki, Runinga ya Citizen.
Nazo maiti zote tatu za vijana waliozama baharini wakati wa mashindano ya mashua huko Mombasa zimepatikana, huku sasa maswali yakiibuka kuhusu namna vijana hao walivyoshirikishwa kwenye mashindano hayo. Kwa mujibu wa wakazi wa eneo la Jomvu ambako baadhi ya vijana hao walitoka, wengi wao hawakuwa hata na ufahamu wa kuogelea na walivutiwa tu na zawadi ya mashindano hayo. Haya yanajiri huku kaunti ya Mombasa ikijitenga na kuidhinisha mashindano hayo.
Baada ya kupatikana kwa mwili mmoja Jumapili jioni, wapigaji mbizi wa Old Town waliendelea na shughuli hiyo gizani, huku wakiwa na msukumo mkubwa kuzisaidia familia mbili ambazo bado zilikuwa zikisubiri miili ya wapendwa wao. Juhudi zao zilizaa matunda saa 7 usiku miili hiyo ilipoopolewa. Mmoja ukipatikana karibu na eneo la tukio ukiwa umekwama kwenye mikoko, ilhali mwingine ukipatikana takriban kilomita 2 kutoka eneo la tukio. Jamaa za marehemu leo wakifichua kwamba vijana wao walivutiwa na kitita cha pesa ambacho washindi wa mashindano hayo ya boti wangepata. Wengi wa vijana hao wanaoishi kitongoji cha Jomvu hawakuwa na ujuzi wa kuogelea.
Mshindi wa kwanza alikuwa anachukua 300,000. Mshindi wa pili 200,000. Mshindi wa tatu 100,000. Na kutoka hapa si ilikuwa hatutumii afya yetu. Kulikuwa na transport zilikuwa zinakuja.
Niyo pesa. Niyo pesa maana ya boli ameikosa. Labda niyo pesa alikuwa anafuata. Ndio sasa niletee mchanga. Ameniletea kaburi mtoto wangu. Ameniletea kaburi, hakuna kitu nimefaidi.
Na Caleb ana uzoefu wote wa kupiga mbizi ama wa kuogelea.
Hiyo ndo safety ya kwanza ukiingia baharini. Lakini tuliko na si ati hatukuulizia, tuliulizia tukaambiwa ukipata life jacket kwa boti yako ni sawa, ukikosa ni sawa. Ni sawa.
Huku familia hizo zikiomboleza vifo hivyo vya ghafla, kaunti ya Mombasa inasema kwamba mashindano hayo yaliandaliwa bila ya idhini kutoka kwao kama inavyostahili.
No such permit was ever issued by the county government of Mombasa. What we are aware is last year we were part of the sponsors of this event. This year we were not part of the sponsors of this event.
Kwa sasa uchunguzi unaendelea kuhusu jinsi tamasha lilivyoandaliwa, kubaini endapo itifaki za kiusalama zilifuatwa na jinsi tukio hilo liliruhusiwa kuendelea bila kamati ya usimamizi wa majanga ya kaunti kuhusishwa. Brenda Wanga, Runinga ya Citizen.
Askari wa GSU waliokuwa wakilinda ikulu ya Nairobi ameuawa baada ya kudungwa mshale na mtu alikuwa akijaribu kuingia katika sehemu hiyo. Kisa hiki kilitokea wakati mshukiwa alipojaribu kuingia kwa lazima. Haya yamejiri huku afisa mwingine wa GSU pia akivamiwa katika uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta na kuuawa. Franklin Wala ana maelezo zaidi.
Huyu hapa ndiye mshukiwa anayedaiwa kuwavamia maafisa wa GSU wanaolinda ikulu ya Nairobi na kumuua mmoja wao kwa kumdunga mshale. Mshukiwa huyo amekamatwa na kutambulika kama Kithuka Kimunyi. Kithuka mwenye umri wa miaka 56 alishindwa kutueleza kilichomsukuma kuwavamia maafisa hao, akidai tu kutumwa na shetani. Tukio hilo lilitokea katika mojawapo wa maeneo yenye ulinzi mkali nchini. Kwenye taarifa za upelelezi, mshukiwa alifika katika lango kuu la ikulu ya Nairobi na kulazimisha kuingia ndani. Alipozuiliwa kuingia ikulu hiyo, inadaiwa Kithuka alirudi nyuma hatua chache na kujificha kwenye moja ya magari yaliyokuwa yakikaguliwa kuingia ikulu. Akiwa nyuma ya gari hilo, alichomoka na kumlenga mmoja wa GSU kwa mshale. Afisa huyo wa GSU alizirai na kufariki alipokimbizwa hospitalini KNH. Afisa wa GSU aliyefariki kwenye tukio hili ametambulika kama Ramadhan Hamisi. Tulikutana na familia yake KNH. Babake anatueleza Ramadhani aliondoka nyumbani asubuhi baada ya kufanya sala pamoja na walimtakia kila heri kazini. Ghafla walipokea simu kuhusu mauaji ya kijana wao. Ramadhani alikuwa mtoto wa pekee kwa familia hiyo. Mshukiwa Kithuka anazuiliwa kituoni Kilimani akisubiri kufikishwa mahakamani. Wakati huo huo, afisa mwingine wa GSU aliyekuwa akilinda uwanja wa ndege wa JKIA alishambuliwa na raia eneo hilo na kuuawa. Chini ya saa 24, maafisa wawili wa GSU wameuawa na raia hapa Nairobi. Franklin Wala, Runinga ya Citizen.
Dereva wa mbunge wa Kibra Peter Orero George Oduor amelipa faini ya shilingi 100,000 leo baada ya kupatikana na hatia ya kuvunja sheria za barabarani hapa Nairobi. Mbunge Orero aliomba msamaha kwa Wakenya kwa kuhusika kwenye tukio hilo akisema alipatikana kona mbaya.
Sawa, nitapeleka kwa Ruto.
Alipanda kizimbani katika mahakama ya Milimani Jumatatu asubuhi akiwa mpole kama njiwa.
Ujeuri wa siku 4 zilizopita ukiyeyuka. Jojo Duor ambaye ni dereva wa mbunge wa Kibra Peter Orero akisimulia yaliyojiri katika barabara ya Oloitoktok wakati huu na sauti ya chini.
Hakuna siku nimewahi kufanya kazi kama hiyo, makosa kama hiyo. So ni yangu ya kwanza nilikuwa naomba koti nisamehe na sitawahi rudia tena.
Mahakama ikimpa faini ya shilingi 100,000 baada ya kukubali mashtaka yake.
We are of the belief that the said obstruction and dangerous overtaking was intentional.
You'll pay a fine of 100,000 in default to serve 12 months imprisonment. You have 14 days right of appeal if dissatisfied with the order of this court.
Kibra muko?
Kilomita chache nje ya mahakama, mbunge wa Kibra Peter Orero naye akiomba msamaha kwa kukosa nidhamu.
Na naona mmoja wao yuko hapa, yule aniliweka sana kwa Citizen, namuona hapa, na hata leo mseme sisi we are law abiding citizens. Watu wa Kibra, na yule anawasimamia ni mtu ana abide na law. Hiyo siku ni ile kuoverlap kidogo na driver wangu akashikwa kona mbaya. Tumeongea na OCPD, tumeongea na base commander, wamefanya kazi yao, amepigwa fine leo na ametoka, tuko naye hapa na ameomba msamaha, amesema yeye ni law abiding citizen.
Video iliyochukuliwa na mwanahabari Larry Madowo iliwaonyesha wawili hao wakiwa kwenye gari wakimrushia maneno mwanahabari huyo baada ya kuwazuia barabarani. Emmanuel Too, runinga ya Citizen, Nairobi.
Nayo matamshi ya Rigathi Gachagua akiwafokea magavana Anne Waiguru na Cecily Mbarire Nitarejelea taarifa hiyo. Matamshi ya Rigathi Gachagua akiwafokea magavana Anne Waiguru na Cecily Mbarire yamemchongea baada ya wakazi wa Kirinyaga, Embu na Nakuru kuandamana wakimtaka Gachagua kuheshimu viongozi hao. Wakazi hao wamedai matamshi ya Gachagua yalilenga kudunisha uongozi wa wanawake humu nchini na kumtaka kuomba msamaha.
Kutus, kaunti ya Kirinyaga, hali iligeuka Jumatatu mchana, umati ukijitokeza barabarani kuandamana dhidi ya aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua. Hii ni kufuatia matamshi yake ya wiki jana akidai gavana Anne Waiguru na gavana wa Embu Cecily Mbarire wanatumika na Rais William Ruto kugawanya Mlima Kenya.
Hawa watu wanatumiwa na Ruto. Wewe gavana Waiguru, wewe Karinda, kwani nyinyi hamna akili? Ruto ako pale anaunganisha jamii yake ya Rift Valley ndio aweze kutafuta uongozi. Mimi nasema hapa tuungane.
Semi ambazo wakazi wanasema ni za kumdunisha gavana Waiguru ambaye amekuwa mstari wa mbele kubadilisha uongozi wa wanawake nchini.
Waiguru tumemchagua mara ngapi? Na hata saa hii kama constitution inaweza itikia, Waiguru tunaweza mpe mpaka tamu ya tatu.
Huwezi ukatukana mtu akiwa kwake nyumbani. Inawezekana kweli? Haiwezekani. Tunakuja hapa kukataa kusema gavana wetu Waiguru apewe heshima, heshima ambaye ni inafaa.
Na kule Embu, wakazi wanaomuunga mkono gavana Mbarire walijitokeza na kumtaka Gachagua kusita kuingilia viongozi wao wanaotofautiana naye kisiasa.
Yeye alikuwa kwa serikali miaka 2.5. Hakuna jambo lolote lake tuliona ametuletea katika hii Embu County.
Hapa katika mlima tuko na our deputy president anaitwa Kithure Kindiki mwenye tumechaguliwa na tumeona hata anatuita kwake. Wewe ulikuwa kwa serikali miaka 2, ulituita hata siku moja utuelezee vile serikali inafanya kazi.
Joto la matamshi hayo likipata majibu kutoka kwa gavana Susan Kihika wa Nakuru.
Sasa akishindwa kupigana na wanaume, ameangalia hivi wanaume wamemweza, si ndio? Si alienda huko bunge akaimpichiwa na wanaume huko. Sasa amezunguka akaona wamama ndio ataweza. Ashi Gachagua ashi.
Kina mama hawa wamemtaka Gachagua kuomba radhi na kumkosoa kwa kujidai simba wa Mlima Kenya. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.
Kwingineko, viongozi wa serikali sasa wamewakosoa wenzao wa upinzani na kuwaonya dhidi ya kejeli kuhusu afya ya Raila Odinga. Akizungumza huko Siaya, naibu rais Kithure Kindiki alisema kuwa Raila yu buheri wa afya na kuwa atarejea hivi karibuni kuendelea na mchakato wa kuunganisha taifa. Haya yanajiri huku viongozi wengine wakisuta upinzani kwa kukosa sera za kuwataka Wakenya kuacha siasa mbaya.
Kikosi kinachounga mkono serikali hii leo kilitua kaunti ya Siaya, ambapo semi kuhusu afya ya kinara wa ODM Raila Odinga zilisheheni. Viongozi hao wakikosoa upinzani kwa kile walichosema ni kutumia afya ya Raila kama kisingizio cha kuendesha siasa duni.
Raila Odinga is safe and healthy. I have spoken to him. And those who are wishing him ill are not good people, because it is against the African tradition to wish anybody ill, even your worst enemy.
These people of Siaya are supportive of the current government in this broad-based arrangement. This broad-based arrangement is the best arrangement we have had. We have a genuine arrangement which is giving some development to our people.
Wale kawakawa, wale hawana habari, wanazungumzia habari ya afya ya Raila Odinga. Sisi ni kazi, kazi, kazi iendelee.
Viongozi hao walikuwa katika hafla ya mchango kwa makundi ya waendeshaji bodaboda ambao walipata fedha pamoja na ahadi kutoka kwa mwenyekiti wa Royal Media Services SK Macharia.
Tunatengeneza program, kila mtu ya bodaboda apige hiyo namba, ajirejista, aweke logbook yake na ID yake, na kila mahali unaenda utajulikana, na kama unapatwa na ushikwa na polisi, tutawapatia namba ile wanaweza piga na ku make sure that you are fully licensed boda boda.
Kofi ya PS wetu Festus Ngeno.
Kikosi hicho aidha kilizuru eneo la Kuresoi North, kaunti ya Nakuru, ambapo naibu rais aliwaonya wanakandarasi dhidi ya kuchelewesha utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Laura Otieno, Runinga ya Citizen.
Miungano ya wahadhiri na wafanyakazi wa vyuo vikuu nchini imesisitiza kuwa mgomo wao wa kitaifa utaendelea. Mgomo huo umeingia siku yake 28 leo, huku mazungumzo ya kutatua mgomo huo kati yao na serikali yakionekana kukosa mwafaka. Awali, waziri wa elimu Julius Ogamba alielezea matumaini kuwa wataafikiana, ila chama cha UASU kimeshikilia kuwa ni lazima walipwe shilingi bilioni 7.9 wanazodai.
Imekuwa siku ya 28 vyuo vyote vya umma 42 nchini vikisalia bila masomo, wahadhiri na wafanyikazi wa vyuo wakiandamana kudai nyongezo yao ya baki ya shilingi bilioni 7.9 kama ilivyonakiliwa kwenye makubaliano yao ya mwaka 2017 2021. Mihadhara ikisalia mahame kwa siku nyingine, huku wanafunzi waliobaki njia panda wakitafuta njia za kujishughulisha sawia na hali ilivyo katika chuo kikuu cha Kisii. Hapa wanafunzi wakijihusisha na michezo mchana kutwa kupunguza upweke.
Juu hakuna kitu tunafanya, tunawatch mpira huko kwa uwanja. Masomo hayaendelei saizi, tunakaa tu bure.
Sisi wengine tunaona tukidefer na hii issue ikiendelea hivi, naona wengi wetu hata tukiacha shule.
Mazungumzo kati ya pande hizo mbili yakiingia siku yake ya tatu katika chuo kikuu cha Machakos, na baada ya kutwa nzima ya mazungumzo, matumaini yalikuwepo.
The universities were meeting over this weekend in Machakos to work out on the issues of the 2017-2021 CBA, and they had another team also negotiating the 25-29 CBA cycle.
Ogamba alisema serikali na wahadhiri pamoja na wafanyikazi wa vyuo nchini chini ya uongozi wa tume ya mishahara ya SRC walikuwa katika hatua za mwisho kuafikiana.
They'll be doing a report today to make a decision as to how much money is outstanding. As you are aware, the unions were demanding 7.9 billion.
But SRC indicated that 7.2 billion has been paid. There's a balance of 624.
Kwa sasa macho yote yanalenga kuona ikiwa makubaliano yatafanyika na masharti ya utekelezwaji wa matakwa hayo kutoka kwa pande zote mbili zinazoandamana.
So the teams met to look at the documents and verify those facts, and they are going to do a report today, and from there we'll be able to give the country a way forward.
Willy Lusige, Runinga ya Citizen, Nairobi.
Kwingineko, maofisa wa polisi huko Nyamira wanamzuilia mwanamume mmoja kuhusiana na kifo cha mwanafunzi wa kike wa chuo kikuu cha Moi. Msichana huyo Cheryl Ohanga alipatikana ameanguka kutoka ghorofani kwa kile kilichodaiwa kuwa jaribio la kujitoa uhai, huku sasa familia yake ikidai huenda alirushwa.
Jumatatu asubuhi, maafisa wa usalama wakiwemo wenzao wa ujasusi walifika katika ghorofa hii kutathmini utata unaozingira kifo cha Cheryl Ohanga, mwanafunzi wa mwaka wa tatu katika chuo kikuu cha Moi, Eldoret. Marehemu Cheryl mwenye umri wa miaka 20 anadaiwa kutoka chuo kikuu Jumamosi kumuona rafikiye wa kiume kaunti ya Nyamira. Anaripotiwa kujumuika naye katika sherehe iliyojumuisha marafiki wengine watano katika jumba hili ambalo sasa ni eneo la mkasa. Inadaiwa kuwa mwanadada mmoja alipigia rafikiye Cheryl wa kiume simu Jumapili usiku sherehe iliponoga, kabla ugomvi kuzuka baina ya marehemu na mshukiwa mkuu. Muda mfupi baadaye, Cheryl alipatikana ameanguka kutoka ghorofa ya kwanza na kukimbizwa hospitalini ambako alithibitishwa kuaga dunia. Familia yake Cheryl ikidai kuwa huenda mwana wao alisukumwa.
Wenye walikuwa anatuambia, alituambia ati alikuja kutoka shule sijui ni jana. Jana alafu huko kwenye walikuwa ni party ilikuwa huko. So I don't know how she came, vile alikuja hapo, but on Saturday tuliongea na mtoto wangu alikuwa shule. Hiyo Sunday sijui mtoto wangu amepatikana aje Nyamira.
Hakuwa mtu wa hasira sana. Sasa angefanya kitu kama hiyo. Hata hasira yake ingekuwa kubwa sana, sidhani kama angefikia place ya kufanya hivyo.
Mwili wa marehemu umehifadhiwa katika makafani ya hospitali kuu ya Nyamira, huku vijana wengine watano waliokuwa katika sherehe hiyo wakitarajiwa kuwa mashahidi wa upande wa mashtaka.
Mimi ninaomba. Mimi ni babangu, babaka alikufa mwezi wa pili this year. They were my joy. Wanani comfort each day kama yeye. Nimemiss a friend mwenye ananiamsha asubuhi, mama, usikufe usituache hata kama daddy ameenda.
Crispin Otieno, Runinga ya Citizen.
Kwa taarifa hiyo ya Crispin, tunarejea studioni ambapo mimi napata fursa ya kumeza mate kabla ya kurejea na taarifa zaidi za Nipashe. Karibu tena mtazamaji, tuendelee na taarifa zetu ambapo Rais Ruto ametetea miradi ya nyumba za serikali na ule wa vijana wa Nyota, akisema wale wanaopinga miradi hiyo hawana suluhu mbadala na kwamba yao ni maneno matupu. Ruto ameonekana kumjibu aliyekuwa mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro aliyeshutumu serikali kwa kukopa pesa zaidi kutoka nchi za nje. Rais alikuwa akizungumza eneo la Konza City alipozindua hazina ya miundo mbinu.
Ugomvi kidogo kidogo. Kama wewe ni kiongozi na uko na sera na mpango tofauti bora kuliko hii yetu, tueleze. Usiseme ati mpango yako ni kuja kuondoa affordable housing. Sasa hiyo ni ujinga. You know, think if William Ruto wants to do a million houses, tell us how you are going to do 2 million or 3 million. Don't tell us you are going to bring down what William Ruto is doing. That is stupidity. Ama namna gani jameni?
Wakulima wa majani chai kutoka kusini mwa bonde la Ufa sasa wanataka mabadiliko ya dharura katika sekta ya kilimo hicho kutokana na kile wanachosema ni malipo duni ya bonasi kutoka halmashauri ya KTDA. Kwenye mkutano uliofanyika leo eneo la Mogogosiek huko Konoin, wakulima hawa sasa wanadai majibu kuhusu ni kwa nini maeneo mengine yalipata bei bora ili hali wakulima wote huzingatia ubora wa chai wanazopeleka KTDA.
Sura zao za huzuni zinaashiria kutoridhishwa kwa shilingi 12 kwa kilo walizopata kama bonasi, wakishinikiza viongozi wa eneo hili waingilie kati ili bei iboreshwe.
Kwa nini bei ya katika West of Rift inaanguka kila mwaka na tujui viongozi anafanya kazi gani? Kuna wengine wanasema ati mwaka wa 2032 bei itakuwa shilingi 100. Sasa tunauliza bei ambaye chai ambaye haijachunwa inajulikanaje itakuwa shilingi 100 kwa kilo? Sasa tunauliza, tunataka viongozi waajibike na kuunganisha na wakulima na kufanya bidii. Kwa nini bei ya majani chai inaanguka kila mara?
Shida yenye tuko nazo hapa ni shida ambaye ni viongozi yenyewe wale wenye wako mbele hatuongozi vilivyo.
Ni ukulima ambao wanategemea ili kujikimu kimaisha, ila mwaka huu walipata kinyume na matarajio yao.
We also request or propose on market diversification and direct export sales so that our produce can go direct to the market without requiring other avenues or systems of interventions.
Sasa wanataka mabadiliko yafanywe kwa sheria kuhusu kilimo cha majani chai ili kuimarisha, miongoni mwa mambo mengine, bei, kupunguzwa kwa gharama ya uzalishaji na njia za kisayansi za kupima ubora wa majani chai. Ukulima wa majani chai ni uti wa mgongo kwenye uchumi katika kusini mwa bonde la Ufa, na wakulima wanasema kuwa kando na kuzingatia ubora wa majani chai kwa kuchuna matawi mawili na sindano, bei ilikuwa chini, na wanataka mabadiliko yafanywe ili bei iboreshwe. Aaron Kipkoech, Runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Bomet.
Na baada ya kuzunguka kaunti mbalimbali humu nchini, sasa tuelekee kaunti namba 48 ambapo mpango wa kurejesha amani ukanda wa Gaza unaoongozwa na Rais wa Marekani Donald Trump umeshuhudia kuachiliwa kwa mateka 20 wa Israel waliosalia na Wafalestina 154 waliokuwa wamezuiliwa gerezani. Ziara ya siku moja ya Trump nchini Israel na Misri ikiwaleta pamoja wahusika wote wa mzozo wa Gaza, huku kukiwa bado na hali ya wasiwasi kuhusu mpango huo wa amani.
Rais wa Marekani Donald Trump aliwasili jijini Tel Aviv, Israel kushuhudia utekelezaji wa makubaliano ya amani aliyoongoza. Katika siku hii pia mateka 20 waliosalia wa Israel waliachiliwa na kundi la Hamas. Hii ni miaka miwili baada ya kukamatwa kwao mnamo Agosti 7 mwaka 2023. Trump alielekea West Jerusalem katika bunge la Israel la Knesset, ambapo rais huyo wa Marekani alisifu juhudi zake za kusitisha mapigano katika eneo la ukanda wa Gaza. Awamu ya kwanza ya makubaliano ya amani pia itashuhudia kuachiliwa kwa Wapalestina 154 na wengine 1700 ambao walikamatwa mwaka 2023 na kufungwa katika magereza ya Israel bila kushtakiwa. Mateka wa Israel walioachiliwa walipokewa na jamaa zao. Hii ni baada ya miaka miwili ya shinikizo na maandamano dhidi ya waziri mkuu wa Israel akitakiwa kuafikiana na Hamas kuhusu kuachiliwa kwao. Haya yakijiri huku Trump akiendelea kumiminiwa sifa katika bunge la Knesset. Kisha Trump alisafiri kutoka Tel Aviv na Jerusalem na kuelekea mjini Sharm el Sheikh, Misri, kwa mkutano na viongozi wa mataifa 20 kujadili hatua zitakazofuata katika mpango wa Trump wa amani huko Gaza. Na huku mazungumzo yakiendelea, familia ziliungana na wapendwa wao Kwa Wapalestina wanarejea katika makao yaliyoharibiwa kabisa na majeshi ya Israel, huku wakitafuta njia ya kuanza upya maisha yao. Hata hivyo, maswali bado yanaibuka kuhusu hatua itakayofuata na iwapo kweli pande zote husika, haswa Israel, zitasitisha kabisa mapigano.
Na mtazamaji, turejee tena studioni tupate fursa ya kupumua kidogo kabla ya kurejea na taarifa zilizosalia. Kwenye michezo, timu ya taifa ya kandanda Harambee Stars ilifanya mazoezi ya kwanza katika jiji la Abidjan kabla ya mechi dhidi ya Ivory Coast hapo kesho, hii ikiwa ni mechi ya mwisho ya kundi F ya kutafuta tiketi ya kombe la dunia mwaka ujao. Kenya haina matumaini ya kufuzu kombe la dunia, lakini the Elephants ya Ivory Coast wanahitaji ushindi kwa udi na uvumba ili wajikatie tikiti ya moja kwa moja kuelekea mchuano huo utakaoandaliwa huko Marekani, Mexico na Canada. Gabon ambayo pia inasaka tikiti hiyo itaialika Burundi, huku Ushelisheli ikisafiri ugenini kuchuana na Gambia.
Ni pressure kubwa kwa sababu ni jezi na carry weight sana, kwa tuna represent millions of Kenyans. Kwa hivyo mimi kwangu ni pressure each time na wear jezi na kila time utaka napeana my best.
World Cup tuliingia tukiwa halfway, na saa hii kitu tunataka ni to get the ranking. Tupate pia rankings tuweze kupanda juu, ndio ikuwe pia easier for players making a move from Kenya direct to places like UK.
We'll take the game to them. We can't worry about what their objectives are and what they have to do. We want to try and win the match, and we want to try and finish third in the group, which I think would be respectable considering the group that we're in.
Ananiambia babu yangu kuhusu kisa cha bwana mmoja aliyekwenda sehemu moja ambapo lugha hazielewani. Huyu bwana ana njaa, akaingia hotelini kutaka kula. Alipokaa tu waiter akamjia, msichana mrembo. Alipoulizwa alichotaka, akamuita waiter kwa ishara. Akazunguka naye kila meza. Akafika meza moja, kuna jamaa anakula mayai. Huyu bwana akatabasamu, akamwambia waiter, nataka mama yao. Akaletewa mayai boilo. Akasema a, akatingisha mabega. Waiter akasema oh, dajaja. Basi akaletwa kuku. Yule bwana akafurahi sana. Sasa balaa ni wakati huyu bwana ilipofika asubuhi, wakati alipotaka kula breakfast na mkate na sausage. Ya tafakari hayo.